Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuwepo katika eneo hili sote tukiwa na afya. Ni shukurani kubwa sana leo Mheshimiwa Rais umetutembelea katika jimbo letu, tunajisikia fahari sana, nasema karibu sana Kinondoni. Mheshimiwa, kazi ambayo unakuja kuifanya leo ni moja kati ya kazi kubwa ambazo serikali yako inaifanya kwa jiji la Dar es Salaam, na kwa Kinondoni inakwenda kubadilisha mandhari na sura ya eneo letu hii. Nafikiri inaweza ikafanana kidogo na kule Dubai walivyoanza kufanya kazi kama hii, wakatengeneza kamji kanaitwa Downtown Dubai. Naamini sasa Dar es Salaam Kinondoni tunakwenda kuwa na Downtown Dar es Salaam. Eneo hili ni very prime. Miundombinu iliyotengenezwa Mheshimiwa Rais inatoa taswira hakika Dar es Salaam ni jiji la kutumainiwa. Mheshimiwa, nitazungumzia mambo matatu. Niruhusu nizungumze swala moja la kijumla, na hili nilisema katika nafsi yangu siku nikipata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais nataka niliseme. Nalo ni kwa jinsi gani waheshimiwa wabunge, mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti kule bungeni, tunavyoridhishwa na uendeshaji wa serikali yako kwa uwazi kabisa. Nilikuwa nateta na mwananchi mwenzangu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba pale. Hivi ni wakati gani serikali imeweza kukopa fedha halafu waheshimiwa wabunge wakaitwa kupitia kamati, kupitia bungeni, wakaambiwa hebu angalieni jinsi mtakavyozitumia fedha hizi kwa manufaa ya Watanzania na Tanzania yenyewe, kama sio juzi 1.3 trillion shillings ulizozipata. Naomba Watanzania na hasa watu wa Dar es Salaam tuipigie makofi sana jambo hili. Umeweka viwango na itakuwa kazi kubwa sana kwa wengine kuweza kuzifata. Mheshimiwa Rais, Kinondoni tunaridhika na kukushukuru kwamba umekuwa unatusikiliza sana Watanzania na mijadala ya bungeni kule. Nakumbuka mambo mengi ambayo tunazungumza kwa niaba ya wananchi unayasikiliza na kuyatolea majibu. Mfano, swala zuri la tozo umelipatia ufumbuzi. Swala la wakulima mpaka ukaleta mswada bungeni kwa ajili ya kuondoa tozo ambayo ilikuwa ni kero. Ni usikivu huo. Juzi hapa tulikuwa na matatizo kama alivyosema mkuu wa mkoa pale Mwenge kwenye uwanja wetu ule wa mpira, zile changamoto ambazo zimejitokeza. Nilikuwa na kuzungumza naye Mheshimiwa Makala, nikazungumza na naibu waziri wa TAMISEMI kwamba tuombeeni serikalini miradi hii iendelee kujengwa wakati taratibu nyingine zikifuatwa. Mheshimiwa Rais, serikali yako haikusita, umeruhusu miradi ile iendelee. Sisi kama Kinondoni hatuna cha kukulipa bali kukupa sapoti kubwa sana katika kazi zako na kukuombea kwa Mungu ili aendelee kukupa afya njema. Mheshimiwa Rais, Kinondoni tumepokea katika hizi fedha za COVID 3.3 billion shillings kwa ajili ya kujenga madarasa, kujenga maeneo ya hospitali na vile vile elimu. Kinondoni mimi nilihitaji shule mbili za sekondari. Kata zangu mbili hazina sekondari, kata ya Tandale na kata ya Kinondoni. Nafurahi kusema Kinondoni tumepata fedha, tutajenga sekondari pale kwenye kata ya Kinondoni. Lakini kata ya Tandale yenye primary school zaidi ya tatu, lakini hatuna secondary school. Nimezungumza na mkuu wa mkoa, nimezungumza na ndugu yangu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, nimezungumza na meya wa Kinondoni kwamba swala hili wanaweza wakalipatia ufumbuzi, na mimi nitalisemea na nitaomba viongozi wangu wa mkoa pamoja na katibu waweze kutusaidia Tandale ipate secondary school yake. Mheshimiwa Rais, Kinondoni tunapitiwa na mito mikubwa. Eneo letu hili kijiografia, zaidi ya 60% ya wakazi wetu wanakaa mahala mito inapopita. Nataka nikushukuru na kukupongeza sana kwa uamuzi wa serikali kutoa fedha dola za Kimarekani milioni 120 kwenda kujenga bonde la Msimbazi. Mto Msimbazi unakwenda kujengwa kupata unafuu kwa wananchi wetu wasiweze kupata mafuriko. Hivyo miji ya Kigogo, miji ya Magomeni, Mzimuni pamoja na Nasifu Wanakwenda kufaidi kazi ya serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi kwa wingi sana. Kule katikati ya maeneo ya kata ya Kijitonyama, kata ya Makumbusho, kata ya Ndugumbi, kata za Magomeni, tuna matatizo ya mafuriko. Halmashauri ya manispaa inajitahidi lakini uwezo wake ni mdogo. Tunakuomba Mheshimiwa Rais utupe nguvu, kama ni nguvu ya kifedha, nguvu ya kitaalamu, ili wananchi wetu wale wakata hizo hapo katikati waondokane na matatizo ya mafuriko. Mimi nilikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini haya yanawakilisha taswira ya Kinondoni ilivyo, na hivyo nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii kuweza kukueleza haya. Mungu akubariki, Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.